Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Mambo ya Nyakati cha Pili sura ya 29 mstari wa 12 mpaka 19. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo wakaondoka Walawi, Mahathi mwana wa Amasai na Yoeli mwana wa Azaria na wana wa Kohathi na wana wa Merari, Kishi mwana wa Abdi na Azaria mwana wa Yehaleleli, na Wagershoni, Yoa mwana wa Zima na Edeni mwana wa Yoa, na wana wa Elisafan, Shimri na Yeueli, na wana wa Asafu, Zakaria na Matania, na wana wa Hemani, Yehieli na Shimei, na wana wa Yeduthuni, Shemaya na Uzieli. Wakawakusanya ndugu zao, wakajitakasa, wakaingia kama alivyowaamuru mfalme kwa maneno ya Bwana, ili waisafishe nyumba ya Bwana. Nao makuhani wakaingia nyumbani mwa Bwana katika mahali pa ndani ili waisafishe. Wakatoa uchafu wote waliouona hekaluni mwa Bwana, wakautupa nje uani mwa nyumba ya Bwana. Walawi wakautwaa ili wauchukue nje mpaka kijito cha Kidron. Basi wakaanza kutakasa siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza hata siku ya 8 ya mwezi, wakafika katika ukumbi wa Bwana, wakatakasa nyumba ya Bwana katika muda wa siku 8. Wakamaliza siku ya 16 ya mwezi wa kwanza. Wakaingia ndani kwa Hezekia mfalme, wakasema, tumeisafisha nyumba yote ya Bwana na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa pamoja na vyombo vyake vyote na meza ya mikate ya maonyesho pamoja na vyombo vyake vyote. Tena vyombo vyote alivyovitupa mfalme Ahazi alipotawala, hapo alipoasi, tumevitengeneza na kuvitakasa, navyo tazama vipo mbele ya madhabahu ya Bwana. Neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, uliyependa kwa wema wako kutukusanya hekaluni mwako mchana huu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakusihi kwa neema yako utujalie neema ya kusikia neno lako, kwa maana neno lako ni kweli, linatuongoza katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tangu mwezi Septemba mwaka jana tumekuja Mwanga sana, na leo sio siku ya mwisho ya kuja Mwanga. Dayosisi hii ya Mwanga namba 25 ni mmoja wa watoto wapendwa wa KKKT. Tutaendelea kuja na tunatumaini na kuomba kwamba kuja kwetu kuwe kwa kuja kwa mambo mema. Bwana asifiwe. Kanisa letu limekuwa katika kujenga mapokeo fulani kimya kimya, na sasa tunaanza kuyazoea tena bila kuyahoji, kwa sababu ni mapokeo mazuri. Jumamosi ya kuamkia kuwekwa wakfu kwa askofu yeyote katika kanisa letu, huwa tunakusanyika kama tulivyokusanyika leo. Tunafanya adhimisho la sakramenti ya meza ya Bwana. Tunaweka wakfu vifaa na alama za askofu mteule, na kama askofu mteule ana msaidizi mteule mpya, na yeye vifaa vyake tunaviweka wakfu. Mapokeo mazuri sana. Katika dayosisi chache za kanisa hili, siku hii ya Jumamosi huwa tunaitumia kumkabidhi askofu funguo za kanisa kuu. Askofu mstaafu kama yupo, au askofu mweka wakfu au mkuu wa kanisa, umkabidhi askofu mteule funguo za kanisa kuu na kuingia ndani. Kisha askofu mstaafu au askofu mweka wakfu au mkuu wa kanisa, kutegemeana na mazingira ya mabadiliko ya uongozi mahali hapo, huyo mmoja huadhimisha sakramenti na mwishoni huilaza fimbo chini kudhihirisha kwamba uaskofu mmoja umekoma na kesho yake unaanza uaskofu mwingine. Pia askofu, katika utajiri wa mapokeo tulio nayo, askofu mteule anaweza kutumia jioni hiyo kutambulisha kauli mbiu ya utume wake kwa maaskofu wenzake. Halikadhalika, askofu mstaafu au mkuu wa kanisa au askofu mweka wakfu hutumia fursa hiyo kumtambulisha rasmi askofu mteule kwa maaskofu wengine wote. Huwa ni jioni njema iliyojaa kutafakari, na kama kuna nafasi ya kutosha, maskofu hupata nafasi ya kumfunda askofu anayeingia. Haitokei kumweka wakfu siku isiyokuwa ya Bwana, yaani Jumapili, labda kama dayosisi hiyo iko vitani, tunaweza kufanya. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Tumeifikia kwa neema yake Mungu. Nichukue nafasi hii mbele yenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume wa dayosisi hii. Namshukuru sana na kumpongeza sana mkuu wetu wa kanisa ambaye ameongoza mpito katika dayosisi hii ambao ulikuwa ni mpito mgumu sana, lakini kwamba tumefika mwisho wa mpito huo. Sifa apewe Bwana, pongezi apewe mkuu wa kanisa. Napenda pia nichukue nafasi hii kumpongeza mdogo wangu Baba Askofu Dr. Hirinti kwa uongozi wake wa kuilea dayosisi hii uliotufikisha hapa salama. Nikitazama nyuso zenu naona tabasamu na furaha kuliko tulipoianza safari hii ya kulelewa. Asante sana mdogo wangu na Mungu akubariki. Nichukue nafasi hii mwisho kabisa nimshukuru mbele yenu kaka yangu na pacha yangu Baba Askofu Charles Mjema, mama wa dayosisi hii, jirani mwema asiyechoka.
Amekuwa msaada mkubwa sana kwa dayosisi hii kwa namna ya kipekee ambayo hatuwezi kuieleza. Ametuunganisha vizuri wakati wote, tena bila kinyongo. Kaka yangu na pacha yangu, asante sana na Mungu aubariki uzee wako. Sasa ndugu zangu wapendwa, Bwana ametuandalia karamu ya meza ya Bwana jioni hii ya leo, ili kwa njia hii tupozwe, tukaribishwe mezani na kuwa tayari kwa shughuli nzuri takatifu na yenye upekee hapo kesho. Niwakaribishe tutafakari neno la Mungu tulilolisoma. Somo letu linamhusu Mfalme Hezekia. Hezekia alikuwa mtoto wa Mfalme Ahazi. Ahazi aliitawala Israeli vibaya. Aliasi amri za Mungu na hakutenda haki. Ahazi huyo alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 20. Kwa sasa tungesema alikuwa Gen Z. Akatawala kwa miaka 19. Kwa hiyo akahitimu utawala wake akiwa na miaka 39. Bado kijana. Hakuwa mwadilifu. Alitengeneza sanamu, akawataka watu waziabudu. Akaanzisha ibada ya uvumba. Akaabudu miungu mingine. Akawalazimisha watu wamuabudu yeye na kumtolea sadaka katika madhabahu mbalimbali ndani ya Israeli. Akaharibu vyombo vitakatifu hekaluni, mmesikia. Hatimaye Mungu akamtia mikononi mwa mfalme wa Shamu, akapoteza mamlaka na uwezo wa maamuzi, akawa anatawaliwa na mfalme wa kigeni akiwa mtegemezi kwa kila kitu. Kuona hivyo, Mfalme Ahazi akahonga. Neno la Mungu linasema akahonga. Rushwa haikuanza leo. Alipoonga akaanza kuabudu miungu ya kigeni ili imsaidie kuondokana na tabu iliyokuwa ikimkuta. Neno la Mungu linasema hatimaye akafa. Lakini watoto wake wakakataa kumzika katika makaburi ya wafalme, wakamzika nje ya makaburi ya wafalme. Ndipo mtoto wake Hezekia akatoa kiti na kuitawala Israeli. Sura ya 29 inamuhusu Hezekia na matengenezo aliyoyafanya ili kurejesha heshima iliyoharibiwa na baba yake, yani Mfalme Ahazi. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala na akatawala kwa miaka 29. Huyo alikaa kitambo. Hezekia akachukua hatua na maamuzi magumu sana ya kutengeneza hekalu na kulitakasa kama mlivyosikia. Ingekuwa leo hii tungesema Hezekia alianzisha 3R badala ya 4R, kwa sababu alireform, akarebuild na akarefurbish. Mtasikia baadaye kidogo. Kwanza akatubu hadharani. Mfalme anatubu hadharani juu ya dhambi za baba yake, juu ya dhambi za taifa. Pili, akaeleza hasira ya Mungu juu ya nchi.
Kwamba fanyeni yote mnayofanya, lakini Mungu mwenye wivu na taifa lake, hasira yake itawaka juu yenu msipotubu. Tatu, akaweka mpango wa matengenezo. Neno linasema, basi nia yangu ni kufanya agano na Bwana ili hasira yake itegukie mbali, anasema Mfalme Hezekia. Ndipo Hezekia na wanawe, kama mlivyosikia, wanawe Walawi wakaondoka, wakaingia kazini, wakafanya yafuatayo, ambayo ukiyajumlisha yote yanaangukia katika 3R. Wakaita ndugu zao waliokuwa wametawanyika, mstari wa 15. Wakajitakasa, mstari wa 15. Wakasafisha nyumba ya Bwana, wakatupa nje uchafu wote. Wakatupa nje uchafu wote. Kuna watu wanasafisha nyumba, uchafu wanaweka pembeni mwa nyumba, hawatoi nje. Hawa walisafisha nyumba ya Bwana, uchafu wote wakatoa nje, wakapeleka bondeni Kidroni, kwa mbali kabisa. Wakarudia mara nyingi, tumesoma mara 16 na zaidi. Wakasafisha madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, wakasafisha vyombo vyote, na mwisho wakatengeneza vilivyoharibiwa na Ahazi na kuvirejesha madhabahuni. Hii ilikuwa kazi kubwa, ndugu zangu. Bora kuanza upya kuliko kutengeneza kilichoharibika. Tena ni ngumu zaidi kutengeneza kile kilichoharibiwa na baba yako au kilichoharibiwa na mwanako. Ndugu zangu wapendwa, kama mnafuatilia vizuri, najua mmesubiri sana kujua ninakwenda wapi na somo hili. Siko mbali, nafika hivi punde. Kiteolojia, mimi ni mfuasi wa Bonhoeffer. Wakati wa utawala wa Hitler, Bonhoeffer alikaribishwa kutoa muhadhara kule Berlini. Ukumbi ulijaa sana kama mlivyojaa hapa leo, na utulivu ulikuwa mkubwa wa hali ya juu kama mnavyosikiliza. Katikati ya muhadhara wake, ukumbi ulibaki nusu. Mpaka mwisho wa hotuba yake ukumbi ulikuwa mtupu, wote walikuwa wameondoka. Kila aliyeondoka kwenda washroom hakurudi. Bonhoeffer akafunga hotuba yake akaondoka. Ujumbe wa matengenezo si mwepesi. Ndugu zangu, kazi ya matengenezo aliyoifanya Mfalme Hezekia haijaisha bado. Iwe kanisani tunahitaji matengenezo, iwe nyumbani tunahitaji matengenezo, kazini nako tunahitaji matengenezo, shambani, kwenye biashara, shuleni na hata chumbani kwako unakolala unahitaji matengenezo. Kilio cha matengenezo ni kikubwa ndugu zangu, tunaalikwa sote tutengeneze. Hata katika mioyo yetu, hofu ya Mungu ikiondoka, uwezo wa kufanya matengenezo unaisha. Dhambi inaliwa kama chakula. Hezekia aliamua kuanzia hekaluni. Ndiyo, hekalu ndiyo ikulu ya waaminio. Hezekia akaona mahali pazuri pa kuanza matengenezo ni hekaluni. Akatakasa, akasafisha ili sehemu nyingine zifuate. Ndugu zangu wapendwa, nataka mjue Wafalme wabaya na watawala wabaya, ili wafanikiwe, huwa wanaanza kuchafua na kudhoofisha hekalu. Hekalu ikishachafuka na kudhoofika, unabii ukoma na wafalme dhalimu upata nafasi nzuri ya kufanya watakavyo, kwa sababu hakuna atakayediriki kutoka katika hekalu chafu kumsema mfalme. Ukitaka kujua hali ya taifa lolote, tazama yanayofanyika hekaluni. Ukiona wizi wa sadaka kanisani, ujue nje ya kanisa pananuka zaidi. Ukiona uongo na dhambi nyingine zote chafu chafu zinatamalaki ndani ya hekalu, ushirikina, ubadhirifu ndani ya hekalu, nje ya hekalu hapatamaniki. Au badilisha, badala ya hekaluni anzia duniani. Ukikuta madhambi yanatembea pekupeku huko duniani, ujue chanzo chake ni hekaluni. Tunaweza tukatoa pepo sana, tunaweza tukatoa sadaka sana, tunaweza kufunga ndoa za kifahari, tunaweza kuwa na ufahari wote wa dunia hii wa kisasa, lakini matengenezo, ndugu zangu, ni zaidi ya ukisasa, yanaanzia rohoni ili kwenda nje. Matengenezo yanayoanzia nje kuja rohoni hayawezi kudumu. Mtume Paulo anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tena tumeagizwa kama kanisa kuwa walinzi na walezi wa dhamiri za waumini wetu, conscience. Ndiyo hatutendi dhambi, ndiyo wewe binafsi ni msafi, lakini usafi wako binafsi si kitu ikiwa macho yako hayaoni uovu na midomo yako imefungwa isikemee ndani na nje ya hekalu. Hayo yote yamekushinda. Umeshindwa kukemea, umeshindwa kuonya, hata kununa umeshindwa. Nuna basi tukuone umenuna kwa ajili ya mambo mabaya yanayotokea katika jamii. Hezekia alichagua kuanza na hekalu. Wewe unaanza na nini? Kwa njia ya adhimisho hili ambalo limeandaliwa jioni hii ya leo, napenda tutumie nafasi hii kumtia moyo mpendwa wetu Askofu Mteule Dr. Daniel Mono anapoanza utume wake katika dayosisi hii. Mungu amjalie ujasiri. Mungu ampe nguvu katika miguu yake, asitetemeke anapolazimika kukemea. Mungu aondoe kigugumizi katika ulimi wake, asimame, ahesabike, anyoke na kuzitangaza sifa za Bwana kutoka katika madhabahu hii. Mungu atusaidie sisi sote wana kanisa tunaposonga mbele na uongozi mpya wa dayosisi hii ya Mwanga. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.